Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-hafidh al-imam Sharafuddin an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu fi kitabihi Riyadhus Salihin, tukiwa bado tuko katika mlango wa turuqul khair, anasema wa anhu qala, yani kwa maana ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anatusimulia Jabir radhiyallahu anhu anasema arada Banu Salima ay yantaqilu qurba almasjid, walitaka ukoo wa Banu Salima wahamie karibu na msikiti, yani kwa maana makazi yao yalikuwa mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakapendelea wakae karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hayo yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahum, akamwambia alayhi salatu wassalam, innahu qad balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid, hakika imenifikia kwamba nyinyi mnataka muhamie karibu na msikiti. Faqalu na'am ya Rasulullah qad aradna dhalik, wakasema ndio ya Rasulullah, sisi tumetaka hilo. Faqala ya bani Salima diyarakum, ya bani Salima diyarakum tuktabu atharukum, akamwambia alayhi salatu wasalam, enyi Banu Salima, lazimianeni na makazi yenu, lazimianeni na hapo hapo mnapoishi. Diyarakum ay ilzamu diyarakum, lazimianeni na makazi yenu hapo hapo au pale pale mnapoishi. Tuktabu atharukum, hakika mnaandikiwa thawabu za hatua zenu mnazozipiga kutoka katika majumba yenu na makazi yenu mnapokuwa mnakuja msikitini. Kwa maana mtu anayekaa mbali na msikiti anapata thawabu nyingi za kutembea kuliko yule ambaye anakaa karibu na msikiti, kwa sababu yule ambaye anakaa karibu na msikiti zile hatua zake za kuelekea msikitini ni chache kuliko yule ambaye anakaa karibu na msikiti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Banu Salima akasema, diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum, lazimianeni na makazi yenu ambayo yako mbali na msikiti, hakika zile hatua zenu ambazo mnazitembea kutoka majumbani kwenu na makazi yenu ambayo yako mbali na msikiti zinakuwa ni zenye kuandikwa, kwa maana mnaandikiwa thawabu kwa sababu hiyo. Wa fi riwaya inna lakum bikulli khutwatin daraja, katika riwaya akamwambia alayhi salatu wassalam, hakika kila hatua ambayo mnaipiga ambayo mnaitembea mnapata daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuna daraja ambayo unaipata. Rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari aidan bima'nahu min riwayati Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Pia ameipokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari kwa riwaya ya Anas radhiyallahu anhu. Wa Banu Salima bikasri lam qabilatun ma'rufa min al-ansar wa atharuhum khutahum. Na katika baadhi ya riwayati imekuja kwamba, yani kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayati kuhusiana na ubora wa kupiga hatua za kuelekea msikitini, kwamba hii imethibitisha kwamba wanaandikiwa thawabu, lakini wanapandishwa daraja.
Lakini zipo riwayat za kufuta madhambi, kwamba kila hatua au kila hutua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anamfutia madhambi mja wake na anampandisha daraja, lakini pia anakuwa ni mwenye kupata thawabu. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa za watu kutembea kutoka majumbani kuelekea msikitini kwa lengo la kutekeleza ibada ya swala huko msikitini. Kisha anatuelezea Al-Hafidh An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, an Abi al-Mundhir Ubayya ibn Ka'b radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi al-Mundhir Ubayya ibn Ka'b Allah mridhie amesema, kana rajulun la a'lam rajulan ab'adu min al-masjid minhu, kulikuwa na mtu mmoja ambaye sijui kwamba kuna mtu anayeishi mbali, kuna mtu ambaye anaishi mbali kuliko yeye. Yani katika watu ambao wanaishi mbali na msikiti hakuna kama huyu. Huyu anaishi mbali sana kuliko wenzake. Wa kana la tukhtuhu salah, huyu ilikuwa haimpiti swala, yani hakuna swala yoyote ya jamaa ambayo inampita. Faqila lahu, akaulizwa huyo bwana au faqultu lahu, au mimi mwenyewe nikamuuliza, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi dhalma, unaonaje ungenunua punda ambao utakuwa unaipanda katika giza la usiku? Kwa sababu salatul fajri na salatul maghribi na salatul isha, hasa salatul fajri na salatul isha ambazo zinakuwa ni swala za usiku, yeye atembea kwa mguu. Sasa huyu akamrai kwamba kwa nini usipate punda ukawa unampanda katika usiku wa giza, wa firramla, na wakati wa joto, kwa sababu ardhi inakuwa na yani ile jua ikipigwa na jua inakuwa ya moto. Kwa maana atakusaidia yule punda kutembea kwenye giza, lakini pia atakusaidia kule kukanyaga katika ardhi kwa nyayo zako, kwamba hutoumia, kwa sababu ardhi wakati wa jua inakuwa na moto, na hasa kama inavyofahamika kule Madina kwamba kipindi cha jua kali ile ardhi huwezi ukikanyaga, yani ni moto, miguu inaungua. Na katika hilo mkumbuke vita ya Dhati Riqa katika sira, vita ya Dhati Riqa, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati wanaenda vitani, ina maana ile miguu ilipasuka kwa sababu ya jua kali, yani jua inaunguza ardhi, ardhi inakuwa ya moto. Wakawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanazungushia nini? Matambaa. Matambara anaizungushia kwenye mguu wake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hali yao ya kimaisha. Masahaba hali yao ya kimaisha ilikuwa ni ngumu, walikuwa na hali ngumu ya kimaisha, lakini katika swala la kunusuru dini ya Allah na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mfano wao. Yani katika masahaba wa anbiya na rusul waliopita hakuna kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama mmoja wetu, yani lau kama mmoja katika masahaba, yani lau kama mmoja wetu anfaqa mithla uhudin dhahaba, sisi hapa ambao sio masahaba, sisi ambao sio masahaba, lau kama mmoja wetu atatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhud. Mlima wa Uhud ni mkubwa, yani atatoa dhahabu mfano wa mlima mkubwa, dhahabu. Na dhahabu ni ghali, ni mali yenye thamani kubwa, akatoa mali nyingi mno, hawezi kulingana hiyo mali aliyoitoa fi sabilillahi azza wa jalla, kama vile yani tende kidogo za kwenye kiganja ambazo amezibeba sahaba kaenda kuzitoa fi sabilillah, haziwezi kulingana. Ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, isiweze kufika, isingeweza kufika katika ile pishi alilolitoa sahaba au kibaba alichotoa sahaba au nusu yake, isingefika. Wale ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanajitoa sana, walikuwa wanajitoa sana. Ndio unakuta katika hiyo vita ya Dhati Riqa Pamoja na kukosa viatu na kukosa nini, lakini bado walienda katika jihad fi sabilillah, wakafunga matabara. Ungekuwepo wewe ungetoa dharura au ukajifanya unaumwa au kadha, ukawa kama wanafiki. Lakini masahaba wao la, walikuwa na unusuru Uislamu, walikuwa na unusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Abul Mundhir Ubay ibn Ka'b akamuuliza huyu bwana akasema, kwa nini usinunue punda ambaye atakusaidia wakati wa usiku wa giza na wakati utakapokuwa unatembea, yani mchana katika jua kali, kwa sababu jua linaunguza ardhi na ardhi inakuwa ya moto. Kwa hiyo ukipita unatembea, basi unakuwa na nini? Unakuwa unapata ile joto lake na kuunguza katika miguu yako. Faqal, akasema yule sahaba, ma yasuruni anna manzili ila jambi almasjid, mimi sipendi makazi yangu yawe karibu na msikiti, sipendi makazi yangu yawe karibu na msikiti. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid, mimi napenda niandikiwe thawabu, ziongezwe manzila zangu, nifutiwe madhambi kwa kule kutembea kwangu msikitini. Warujui idha raja'tu ila ahli, na kule kurudi kwangu ndapokuwa nimerudi msikitini kwa ahli yangu. Yani angalia kwenye fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, shekhi wangu, yani unapoenda msikitini unatembea, unapata thawabu kwa kutembea kwako, unafutiwa madhambi kwa kutembea kwako, si ndio maana yake hiyo? Unapandishwa na daraja. Lakini pia wakati wa kurudi nyumbani kwako bado unapata thawabu, unafutiwa madhambi, unapandishwa daraja. Allahu akbar! Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Yani kwenda na kurudi unapata thawabu, unafutiwa madhambi. Wallahi, yani mtu ambaye anakuwa anailazimisha nafsi yake kutosali salatu jamaa msikitini anapata hasara kubwa. Sasa sikwambii yule asiyeswali, sikwambii huyu asiyeswali, kwa sababu asiyeswali Mtume amesema kwamba ni kafir. Mtu asiyeswali Mtume amesema kwamba ni kafir. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi tuliyokuwa nayo kati yetu na wao ni swala. Man tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha swala amekufuru. Bali Mtume akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatompa nuru siku ya Kiyama, na wala hatompa burhan, na wala hatomuokoa siku ya Kiyama, bali atafufuliwa na Firauna, atafufuliwa na wale makafiri, wale viongozi, wale maguji wa ukafiri. Tofauti na huyu ambaye anaswali atakuwa na fadhila kubwa kama hizi, anapata ujira mkubwa, anaongezewa daraja, anafufuliwa na Mtume Muhammad insha Allah tabaraka wa taala, anakuwa na wale as-salihin, kwa sababu anakuwa anaomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, amjalie awe pamoja na wale ambao wameneemeshwa juu yao katika manabii na watu wema na mashahidi, amjalie awe na hao as-salihun wa shuhada. Sasa yule asiyeswali inabidi aitazame nafsi yake, yupo katika hatari kubwa. Asiyeswali yupo katika hatari kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaonyesha kwamba yupo katika hatari kubwa. Asiyeswali ni hatari sana. Kwa hiyo huu ni ujira ambao unatajwa katika hadithi wa yule ambaye anaenda kuswali swali ya jamaa msikitini, kwamba anaandikiwa thawabu za kwenda na thawabu za kurudi, na anaandikiwa thawabu za salatul jamaa, anaandikiwa thawabu za kuswalia msikitini, anajua na Waislamu wenzake, wama ila dhalik. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad jamaa Allahu laka dhalika kullah, kwamba hayo uliyoyataja yote Allah amekupa. Allah anamwambia huyu sahaba, haya yote uliyoyataja ya kwamba unataka Allah akupe daraja, akuongezee kadha, akuongezee kadha, yote Allah amekupatia. Kwa huu ni ujira mkubwa wa mtu kutembea kuelekea msikitini kwa lengo la kusali salatu jamaa. Kwa hiyo mtu akisikia uvivu, kuna ahyana mtu anasikia uvivu, itakuja huko masala kwamba ahyana mtu anaweza akasikia uvivu katika ibada. Mtu inabidi awe shujaa, apambane. Akisikia uvivu ajitahidi, akithirisha istighfar, akisikia adhkar, akithirisha as-salatu ala nabii, amsalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili apate nashati, awe mtanashati katika ibada, awe mchangamfu katika ibada.
Wa fi riwaya inna laka mahtasabta, na katika riwaya kwamba wewe utayapata yote ambayo umetarajia kuyapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika thawabu. Kwa hivyo ya ikhwata, yani hizi ni thawabu nyingi kwa mtu ambaye anatoka nyumbani hali ya kuwa anatembea kwa lengo la kuswali salatul jamaa. Ar-ramda al-ardu allati asabaha al-haru shadid. Kisha anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, kutoka Abi Muhammad Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, 40 khaslatan a'laha manihata al-anzi, a'laha manihatu al-anzi, ma min 'amilin ya'mal bi khaslatin minha rajaa thawabiha wa tasdiqi maw'idiha wa tasdiqi maw'udiha illa adkhalahu Allahu biha al-jannah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hii hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, anatuambia 40 khaslatan, mambo 40 ya khairi. Tujue kwamba huu ni mlango ambao Imamu Nawawi rahimahullah amekusanya adilla, dalili mbalimbali ambazo zinatuelekeza kufanya mambo mbalimbali ya khairi. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba kuna mambo 40 ya khairi, kuna mambo 40 ya khairi ambayo a'laha manihatul anzi, kwamba ya juu yake ni ile zawadi, ni ile zawadi ambayo unampatia ndugu yako. Ni zawadi gani hii? Maniha. Maniha wametafsiri kwa wajhi mbili alulama. Alulama wameitafsiri manihatul anzi kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza au wajhi wa kwanza, ayu'ti ar-rajulu sahibahu silatan, ni mtu kumpa mwenzake, yani akamuunga, yani udugu, fatakunu lahu, yani kwa maana akawa amempa chochote kile, akampa zawadi au akampa mbuzi au wama ila dhalika, akampa akawa ni wa kwake. Tumefahamiana hapo mashaikh? Naam, akawa amempa ima mbuzi au kadha, akawa ni wa kwake. Hiyo ni wajibu wa kwanza. Na wajibu mwingine, ayutiahu naqatan au shah, yani kumpa, yani anaweza akampa mbuzi au akampa ngamia, lakini yantafiu bihalbiha au abadiha, akawa ananufaika na maziwa yake na yale manyoya yake. Kwa mfano kama ni wale mbuzi au kondoo wale ambao huwa wanakuwa na ile sufi, anakuwa anamnyoa ile sufi kwa lengo la kutengenezea kama mito au kadha. Tumefahamiana hapo? Aiwa. Kwa hiyo akawa anamkamua, anakunywa maziwa na kadha na kadha, thumma yarudduha, kisha akawa anamrejesha kwake. Kwa hiyo yani hiyo ndiyo maana yake, hiyo ndiyo maana yake. Unampa mtu mbuzi wako au ng'ombe wa maziwa au ngamia, akawa anamkamua, anakunywa maziwa yake, kisha baadaye anamrejesha kwako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kheri hii kumfanyia ndugu yako ni a'laha, hii ni ya juu yake. Ukampa mbuzi au kondoo au ngamia au ng'ombe wa maziwa, akawa anamkamua, ananufaika naye. Ma min amilin ya'mal bi khaslatin, hakuna mtu yoyote ambaye anafanya matendo ya kumkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa wa tamaddad, hakuna yoyote ambaye atafanya matendo ya ibada yenye kumkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya mambo 40, minha rajaa thawabiha, akawa anataraji thawabu zake, wa tasdika mau'idiha, na anasadikisha yale yaliyoahidiwa kwamba ukifanya hili Utapata hili, ukifanya hili thawabu zake ni hizi. Illa adkhalahu Allahu biha aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi. Rawahu al-Bukhari. Yani mfano wake mathalan, mfano wake ukawa unasoma Qur'an, unajua yale yote ambayo yamehaidiwa kwa wale wanaosoma Qur'an. Kama miongoni mwa hayo, kwa mfano, kwa mtu anayesoma Qur'an, kwamba kila herufi anayosoma Qur'an anapata thawabu ngapi? Anapata thawabu 10. Kila herufi tukiisoma katika Qur'an unapata thawabu 10. Bali kwa kusoma kwako Qur'ani kuna fadhila nyingi mno ambazo unazipata, ukawa unazifahamu. Unasoma Qur'ani hali ya kuwa unatarajia huo ujira upate, la shaka kwamba utaupata. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi ambayo ameahidi Allah na wewe unaamini. Sasa ya Sheikh, wewe ya talib alilmi ambaye uko katika marakiz miongoni mwa marakiz za ahli sunnah wal hadith, kila siku unasoma Qur'ani hifdhan wa tilawatan, unasoma kwa kuhifadhi au kwa kusoma tu, ukasema kwamba unapokuwa unaradidi ile safha, unaradidi ile aya kuhifadhi ile, unairadidi, unairudia rudia mara ngapi ile aya? Unairudia rudia mara 20, hiyo aya unairudia rudia mara 30, mara 70, mara 100, ili uhifadhi. Na wakati huo una nia kwamba uhifadhi na unapata thawabu zake. Ni thawabu ngapi unazipata Sheikh wangu? Ni ngapi ya ikhwata? Hapo talibul ilmi si bora Sheikh wangu? Talibul ilmi si bora? Kam yaqra wa kam yuraddid min alayat, anasoma mara ngapi, anarudia rudia mara ngapi katika zile aya? Yaani wakati unasoma qul huwallahu ahad umeirudia rudia mara ngapi? Wakati unasoma sura Tabaraka umeirudia rudia mara ngapi Sheikh wangu? Yaani kuna adilla nyingi mno ambazo zinakuonyesha kwamba wewe talibul ilmi, kwamba wewe ni bora. Kwa hiyo kazana ili uweze kupata huu ubora, usianze kurukaruka. Tumefahamiana mashaikh, usirukeruke. Fa anta afdalu inda Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna jambo lolote utakalolifanya kwa kutaraji thawabu zake, kusadikisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika hiyo hayo matendo, isipokuwa Allah yudkhilka madha aljanna, Allah atakuingiza peponi. Anasema Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-maniha ay yu'tiyahu iyaha liyakula labanaha thumma yarudduha ilayhi, kwamba anampatia kama ni ile mbuzi ili anufaike na maziwa yake, kisha baadaye amrejeshee. Kwa mfano ukasikia kwamba kuna mtu fulani anaumwa au ma ila dhalika, hana maziwa, hana kadha, ukampelekea ng'ombe wako akawa anamkamua anakunywa maziwa wa ma ila dhalika, kisha baadaye akarejeshwa kwako. Pia anasema an Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sami'tu Nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, muogopeni moto wala kwa nusu ya tende. Muogopeni moto wala kwa nusu ya nini? Kwa nusu ya tende. Muttafaqun alayhi. Pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama hatha alqalila min as-sadaqa, hapa Mtume alihimiza kutoa sadaka kidogo, kwamba umuogope Allah wala kwa kutoa sadaka kidogo. Ittaqillaha azza wa jalla walau bifi'li shay'in qalil, hiyo ndiyo maana yake. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala walau kwa kufanya kitu kidogo cha kheri, kufanya jambo lolote la kheri, muogope Allah tabarak wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Wa fi riwayatin lahum anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin, hakuna mmoja katika nyinyi illa sayukallimuhu rabbuh, isipokuwa Mola wake atamzungumzisha yaum alqiyama.
Hakuna yeyote katika ninyi isipokuwa lazima atazungumza na Allah tabaraka wa taala yawm al-qiyama. Allah atamzungumzisha. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna kati yake na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kutafsiri. Yani Allah atakuzungumzisha, kati yako na kati ya Allah hakuna mtu ambaye atatafsiri, ambaye atafanya tarjama, hayupo. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anakuzungumzisha, ayuha al-akhi al-muslim, wakati Allah anakuzungumzisha, anakuulizia na anakuhoji kuhusiana na yale uliyofanya katika mazuri au mabaya, hali ya kuwa Allah anajua. Yule atakayekuwa anahojiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hiyo, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, atatazama kulia kwake hataona isipokuwa yale aliyoyatanguliza. Kama ulitanguliza yaliyokuwa mabaya utayaona. Wayandhuru ashmaa minhu fala yara illa ma qaddam, atatazama kushotoni kwake hataona isipokuwa yale aliyotanguliza. Yakiwa ni kheri yatakuwa ni kheri, yakuwa ni mabaya yatakuwa ni mabaya. Al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mema ya Sheikh, lazima tufanye matendo yaliyokuwa mema kwa sababu utayaona. Allah atakuhoji, utakitazama kulia unayaona uliyotanguliza, ukitazama kushoto utayaona uliyotanguliza. Kwa hivyo muogope Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa kufanya kitu kidogo, wala ubishiki tamratin, wala hata kwa kutoa sadaka kwa nusu ya tende. Yani ukawa na tende, yani tende moja, una tende moja tu, sio mtende, una tende moja, sio kilo moja, punje moja ya tende, wewe ukachukua nusu na ukampatia mtu mwingine nusu, ukaitoa lillahi azza wa jalla. Toa wala kitu kidogo, usidharau, kuna ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu ataangalia kulia, hataona isipokuwa yale aliyoyatanguliza, na wala hataangalia kushoto isipokuwa ataona yale ambayo aliyotanguliza. Wayanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, na atatazama mbele yake, atatazama mbele yake ya Sheikh, hataona isipokuwa moto uko mbele yake. La ilaha illa Allah. Atatazama mbele yake hataona isipokuwa moto uko mbele yake. Fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala walau kwa kutoa kitu kidogo, walau nusu tende, walau kwa kutoa kitu kidogo, hata kama una mia itoe lillahi azza wa jalla. Unapita katika msikiti unakuta wanachangia, jamani, tunataka mchango wa umeme, changia. Tunataka mchango wa maji, changia. Tunataka kadha, busati limeharibika, changia. Unapita katika marakiz, katika markaz za ahli sunna, vijana wanahifadhi Qur'ani, changia. Hata kilo moja nunua kwa ajili ya vijana, hata sukari kilo moja nunua. Hilo jambo ulilofanya hata kama ni dogo, lazima utakutana nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaliona hiyo kheri, utaiona kheri yoyote ambayo utaifanya lazima utaiona. Faman lam yajid fabikalimatin tayyiba, yule ambaye hajapata basi walau hata maneno yaliyokuwa mazuri, atamke maneno yaliyokuwa mazuri kuambia ndugu zake, hata kwa kufanya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, nao pia ni sadaka, anapata thawabu. Yule ambaye hajapata cha kutoa, hajapata kheri ya kufanya, hata kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, hata kwa kusema maneno yaliyokuwa mazuri, kumwambia mtu, kumfariji mgonjwa kwa maneno mazuri, pia hiyo ni sadaka, anapata ujira. Walau hata kwa alibtisam, kule kuwa na bashasha, kuwa na ibtisam, unapokuwa na unatabasamu kwa ajili ya ndugu yako Muislamu, pia hiyo ni sadaka. Usidharau kadhani kwamba upate thawabu, unapata thawabu kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo ya ikhwata, yani katika masala ya kufanya kheri, kwamba tuwe na movement ya haraka sana katika masala ya kufanya kheri. Hii hadithi hii ya kutazama matendo yako, yani inanikumbusha ile hadithi ya Ubay ibn Ka'b. Wallahi inanikumbusha ile hadithi ya Ubay ibn Ka'b. Ile hadithi ile iko katika Sahih Muslim, alipokuwa anaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mtu atakapokuwa anaiaga dunia, shekhi wangu, anapokuwa fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalun, fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalun ila madha, ila al-akhirah. Mtu atakapokuwa sasa anakata maisha ya dunia na anaelekea akhirah, pale ambapo wanakuja wale malaika kwa lengo la kuchukua roho yake. Kuna malaika wa sampuli mbili. Kuna wale malaika ambao wanatoa roho kwa haraka, na kuna wale malaika ambao wanatoa roho kwa utaratibu, ile wanaziati gharqa wanashitati nashta. Kwa maana hao malaika wapo, yani kuna mtu yani anayeaga maisha ya duniani na kuelekea akhera, yani hali ya kuwa yani wanaokuja kuchukua roho yake itachukuliwa kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mifano miwili kwa yule ambaye roho yake inachukuliwa kwa nguvu. Akaelezea alayhi salatu wassalam, mfano wa kwanza akasema inachomolewa kama vile mishkaki. Ukiwa unakula mshikaki, ile nyama ya mshikaki ile inapokuwa kwenye kijiti, ukiwa unaichomoa inakuwa inachomoka kwa nini? Inachomoka kwa haraka, si ndio maana yake? Huo ni mfano wa kwanza. Kwa maana roho inakuwa inachomolewa kama vile ile nyama ya mshikaki inavyochomolewa kwenye kile kijiti chake au kwenye ile spoko yake ile, kwenye kile kichuma kile unapokuwa unaichomoa nyama, na ndivyo roho inapokuwa inachomolewa kwa haraka. Mfano wa pili ni kama vile maji yanapokuwa yanatoka kwenye dumu. Ukishika lile dumu au kopo, yale maji yale ukiyainua ile, ukainua hivi ukawa unayamwaga, dumu likiwa limejaa maji yanatoka taratibu au yanatoka kwa haraka? Maji yanatoka kwa haraka, yanaandamana kwenye ule mdomo wa nini? Kwenye ule mdomo wa kopo au dumu, yanatoka kwa haraka maji. Ndivyo roho inapokuwa inatolewa, hasa roho ya kafir, roho ya mtu ambaye ni fasik, roho ya mtu ambaye kana la yusalli, mtu ambaye alikuwa haswali, mtu ambaye alikuwa anaishi katika maasi, anaishi katika miziki, anaishi katika lahu, michezo, hana ibada anayoifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, anaishi katika madhambi, kakuguu katika madhambi, roho yake inatolewa kwa namna kama hiyo. Lakini mtu akiwa ni mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba roho yake inakuwa inatolewa taratibu kidogo kidogo, kama vile chupa la maji ambalo limeishiwa maji, vikabaki vimatone vidogo. Lile tone la maji ambalo linakuwa limebakia katika chupa, unapokuwa umeinua linakuwa linatoka nini? Taratibu, linatoka kidogo kidogo. Au angalia chupa, mafuta yashaisha kwenye chupa, sasa ukawa unatoa vile mafuta kidogo ambavyo vimebakia, vile vitone vya mafuta, lile tone linakuwa linatoka kidogo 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 kidogo, na ndivyo ambavyo itakavyokuwa inatolewa roho ya Muslim. Allahu akbar. Allahumma thabbitna ala alislam wa sunnah, Allahumma ahyina ala alislam wa amitna ala aliman. Kwa hiyo roho yake muumini itakuwa inatolewa taratibu kidogo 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 kidogo, na ujue pamoja na kwamba roho yake inatolewa taratibu, anasikia maumivu makali. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni bora kuliko watu wote, ni bora kuliko viumbe wote, ni bora kuliko manabii na mitume na viumbe wote, mtume wote Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado alisikia yale maumivu ya ile sakaratul maut. Mtume wetu Muhammad alaihi salatu wasallam, yale maumivu ya sakaratul maut yalikuwa ni makali kwake. Sasa vipi ambaye sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mu'min, kwa maana yeye atasikia maumivu ya sakaratul maut. Sasa vipi huyu ambaye roho yake inachukuliwa kwa nguvu, shekhe wangu?
Huyu ambaye roho yake inachukuliwa kwa nguvu atakuwaje? Nasalullah salamata wal afia. Kwa maana hali ni ngumu, hali ni nzito. Kwa hiyo hapo sasa roho inachukuliwa. Ikishachukuliwa yule bwana anapelekwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Anaenda kuzikwa huyo bwana, watu watamuosha, watamkafini, watamvisha sanda, watamswalia, kisha watu wote watamsindikiza, ambao ni watu watatu, watu wa sampuli tatu au vitu vya sampuli tatu, vyote vitamsindikiza: ndugu zake na jamaa zake na marafiki zake na watu ambao alikuwa anafanya nao kazi, wote watamsindikiza. Lakini pia mali yake, lakini pia matendo yake aliyokuwa anayafanya, ima ni mema au ni maovu. Watamsindikiza, watamuingiza mwanandani. Na hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaihadithia akiwa makaburini, hadithi ya Ubay ibn Ka'b, Mtume anaihadithia alayhi salatu wasallam hali ya kuwa wanazika. Sasa watu wanamuingiza mwanandani, kisha baadaye juu yake wanaweka udongo, wanamuombea dua. Mali, marafiki zake, jamaa zake, watoto wake na ndugu zake wote wanarudi, kila kitu kinarudi, wanamwacha pale pale kaburini. Madha yabqa ma'ahu, anabaki na nini? Yabqa ma amalihi, atabaki na matendo yake, yalikuwa mema au yalikuwa maovu au vyote. Anabaki na matendo ambayo alikuwa anayafanya hapa duniani. Mara akiwa amelala, akiwa ni mtu mwema, akiwa ni mtu mwema, mashekhe wangu, anamuona mtu ambaye ana sura nzuri, anamuona mtu ambaye ana sura nzuri. Hajawahi kuona mtu mwenye sura nzuri kama yule. Hapo anamuuliza, anasema, ni nani wewe? Ni nani wewe ambaye una sura nzuri? Sijawahi kuona mtu mwenye sura nzuri kama wewe. Yule bwana atamjibu vipi? Atamwambia, ana amaluka alladhi kunta ta'maluhu fi dunya. Atamwambia, mimi ni matendo yako ambayo ulikuwa ukiyafanya duniani. Mimi ni matendo yako mema mazuri ambayo ulikuwa unayafanya duniani. Kwa hiyo hayo matendo yamekuja katika sura kama nini? Ya mtu ambaye ni mzuri, mwenye sura nzuri, uso ulikuwa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, uktubu li'abdi makanan fil janna, muandikie mja wangu sehemu peponi. Mtu anaenda peponi, anaenda kustarehe. Kwa nini? Kwa sababu matendo yake duniani yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo tudumu katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minas salihin. Allahumma ja'alna minas salihin, kwa sababu ukiwa katika watu wema hakika malipo yako yatakuwa ni mema. Ndio kama haya, tujilazimishe kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, tukithirishe kufanya istighfar, tukithirishe kusema la ilaha illa Allah. Ni neno zuri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni neno zuri, ni maneno mazuri ambayo mitume walikuwa wakiyasema na akiyasema mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukithirisha istighfar, kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar, tukithirishe kufanya matendo yaliyokuwa mema ili yaweze kutuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawe ni hujja ya kututetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali haitomnufaisha mtu, haitomfaa mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliokuwa umesalimika. Kwa hiyo yule atakayekuwa ni muovu ameelekea akhera hali ya kuwa na madhambi, ana matendo yaliyokuwa mabaya, mtu huyo ayuha alahibba, yatamjia matendo yake kwa mtu mwenye sura mbaya. Atamuona, atamwambia, Wewe ni nani ambaye ana sura mbaya? Sijawahi kuona mtu ambaye ana sura mbaya kama wewe. Sijawahi kuona mtu ambaye ana sura mbaya kama wewe. Yule bwana atamjibu, atasema kwamba mimi ni matendo yako yale uliyokuwa ukiyafanya duniani, matendo yako mabaya. Kwa hiyo hayo matendo mabaya yamekuja katika sura ya mtu mbaya. Wewe kama umepanda mahindi utavuna mahindi, kama umepanda maharage utavuna maharage, kama umepanda ngano utavuna ngano. Haiwezekani ukapanda mahindi ukavuna mchele, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani ukapanda alizeti ukavuna ufuta, haiwezekani. Si ndio maana yake hiyo? Kila mmoja atakivuna kila alichokipanda. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja alichokifanya ni rehani, anaiweka kwenye akaunti yake huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu amefanya matendo yaliyokuwa mabaya, ameishi katika shirki, anamshirikisha Allah, anaenda kwa waganga, anaenda kwa wanajimu kusafisha nyota, anaenda kwenye vinyamkera, anaenda kwa majini au anafuka majini, anaenda kwenye madisko, muimba muziki, taarabu, nyimbo, anadumu katika mambo ambayo ni haramu, mzinifu mkubwa, madawa ya kulevya, anawasababishia watu madhara, anawaletea watu matatizo mbalimbali. Ameishi katika mambo ambayo ni ya hovyo. Sasa hayo mambo ya hovyo na mambo mabaya yanamjia katika sura ya mtu mbaya, mwenye sura mbaya. Yule mtu anamwambia, mimi ni matendo yako mabaya uliyokuwa unayafanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema muandikieni sehemu motoni. Anaandikiwa sehemu motoni, anaandikiwa sehemu motoni. Bali katika baadhi ya riwayati ataulizwa kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataulizwa kuhusiana na Uislamu, ataanza kuleta majibu ambayo sio, atapigwa, atapiga kelele, wakati yule mtu ambaye ni mwema yuko anastarehe katika pepo aliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tufanye matendo yaliyokuwa mema na tudumu kufanya katika matendo yaliyokuwa mema, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlas katika amali. Kwa hiyo ewe alahibba, hizi ni riwayati na ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanatuelekeza kwamba tudumu katika kheri, tudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tumesalimika na moto, hali ya kuwa tumesalimika na yale mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kutufanya sisi kukaa motoni milele au kukaa motoni au kuingia motoni kwa kipindi fulani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu 70,000 ambao wataingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Vile vile hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha au yashrabu ash-sharbata fayahmadahu 'alayha, rawahu Muslim. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea moja katika unwanu saada, moja katika anwani za kupata saada, kwamba mtu akiwa anafanya mambo haya, yani anakuwa amefanya jambo miongoni mwa mambo ya saada. Ashukuru lillahi azza wa jalla, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakikana Muislamu amshukuru Allah kwa neema ambazo amezipata, sawa sawa iwe ni neema ndogo au iwe ni neema kubwa. Anasema alayhi salatu wassalam, inna Allah la yarda 'anil 'abd, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia mja an yaakula al-aklata, kwamba ale chakula chochote kile, An yaakula al-aklata, ale chakula chochote sawa sawa, kiwe ni chakula kwa maana qut, au iwe ni fawakih kwa maana yawe ni matunda au kadha, jambo lolote lile ambalo analipata katika chakula, Allah anapenda na anaridhia, anamridhia mja anapokula akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru. Ukapata chakula ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ukamhimidi. Au yashrab sharba, au akanywa kinywaji chochote kile, fayahmadahu alaiha, akamhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kinywaji hicho. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Kwa sababu yani mtu anapokuwa amepata chakula au kinywaji au mavazi au akapata neema ya mtoto au neema ya mke au neema yoyote ile ya usafiri, kipandwa, la shaka kwamba hayo yote ni neema. Hayo yote ni nini ya ikhwata? Hayo yote ni neema. Wan ni'matu tahtaju ila shukri llahi azza wa jalla. Neema yoyote ile ambayo unaipata inahitajia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nguzo za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tatu. Shukrullahi azza wa jalla bil lisan, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, utaje zile neema katika njia ya khabar na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi Allah amenineemesha kadha na kadha na kadha, walillahi alhamd. Yani si maana kwamba kuzitaja zile neema kuwatajia watu katika wajihi wa kujifahari na kujikweza, la, unazitaja katika namna ya kumadhimisha na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nina kadha, mimi nina hiki, walillahi alhamdu wal minna. Hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amenineemesha mimi. Ashukuru bil lisan, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wako. Ashukuru bil qalb, ushukuru kwa moyo, ukiri kwamba hizi neema zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wako. Ashukuru bil jawarih bil a'mali salihah, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwili wako. Huu mwili wako uutumikishe kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Huyu mwili wako huu, mikono yako, miguu yako, uso wako, kiwiliwili chako ukitumia katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umshukuru Allah kwa moyo, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, usitaje neema kwamba zote ni min Allah. Umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Unaswali, unafanya adhkari mbalimbali, unamsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatoa zaka, unahiji Makka, unafanya matendo yote ambayo unayaweza kuyafanya, unayafanya shukran lillahi azza wa jalla, kwa moyo, kwa ulimi na kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Hapo utakuwa umemshukuru Allah kwa hizi neema ambazo amekuneemesha. Allah anamwambia ala Daud, i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur, kwamba fanyeni enyi wana, enyi wafasi wa Daud, hali ya kuwa mnamshukuru Allah, fanyeni matendo yaliyokuwa mema ikiwa mnamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wachache sana wenye kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala, ni wachache mno. Kwa hiyo lazima yani mtu awe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Pia hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala kulli muslimin sadaqa, ni wajibu kwa kila Muislamu kutoa sadaka. Kila Muislamu lazima atoe sadaka. Ala kulli muslimin sadaqa, kila Muislamu ni lazima atoe sadaka. Qal, Akasema Abu Musa, araaita, yani kwa maana akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita in lam yajid, unasemaje ya Rasulullah ikiwa huyu mtu hii sadaka hajapata? Ikiwa sadaka hajapata. Qala ya'malu biyadayhi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq, atafanya kwa mikono yake, atainufaisha nafsi yake na atatoa sadaka. Yani mtu hana cha kutoa, anatoka hapa anaenda msituni huko, anaenda mapolini, anakata kuni, anakwenda mjini anauza, au anakata mkaa, anachoma mkaa, anaenda mjini anauza, kwa lengo ainufaishe nafsi yake na atoe sadaka. Anaenda sokoni anabeba mzigo kwenye mgongo wake, analipwa, anainufaisha nafsi yake na anatoa sadaka. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arda ani sahabati ajma'in. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale ambao walikuwa hawana cha kutoa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale maskini ambao walikuwa hawana cha kutoa, shekha wangu, walikuwa wakienda masokoni wakibeba, walikuwa wakienda masokoni wanabeba. Mtu anabeba mizigo sokoni akipata ili atoe. Masahaba walikuwa wanaenda masokoni au wanaenda kufanya kazi mashambani au wama ila dhalika, anafanya kazi ya kubeba au ya kulima au wama ila dhalika ili atoe sadaka. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukiwazungumzia masahaba ambao ni matajiri utakuta habari zao ni nzito. Utakuta walikuwa na wingi wa kutoa mali zao, wanatoa mali zao, wana wingi wa kufanya ibada, wana wingi wa kujitolea katika kheri na mambo mbalimbali, na wao ni matajiri. Ukija kwa maskini katika huo huo mlango, na yeye pia anataka aingie. Na ndio maana ukiangalia masahaba wa Mtume utakuta yani walikuwa wanajitahidi kuzikusanya zile taraikul khair, zile njia za khair. Walikuwa wanajitahidi, mtu anataka yani mlango wa sadaka naye awemo, mlango wa saumu awemo, mlango wa swala awemo, yani ile milango ya khairi kila sehemu awepo. Walikuwa hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anaeleza anasema hivi, ala kulli muslimin sadaqa, ni wajibu kila Muislamu atoe sadaka. Salafu salih walikuwa wakienda, wale ambao walikuwa ni maskini minhum, katika wao mtu anabeba, anabebeshwa mizigo. Leo hii mwendee mtu ambaye yani kazi yake ni mkokoteni, mtu ambaye kazi yake ni mkokoteni, anaendesha mkokoteni au anabeba mzigo kule Kariakoo, wanapata hela. Mtu ana uwezo wa kubeba Kariakoo akatoka na shilingi 10,000, 20, 30 au akthar min dhalik, au zaidi ya hapo, akapata nyingi. Lakini ukimwambia kutoa ataonyesha kwamba yeye ni maskini na wala haruhusiwi kutoa, kutoa ni matajiri wa ma ila dhalik. Kumbe kila mmoja anatoa. Tajiri ambaye ana hela nyingi, bilionia na milionia, wote wanatoa, na wale ambao wana kidogo nao wanatoa, na muuza mandazi anatoa, na yule ambaye anabeba mizigo anatoa, anayekata kuni anatoa, mchoma mkaa naye anatoa, watu wote wanatoa, kila mmoja anatoa kutokana na ule uwezo aliompa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliyekupa kidogo ndiye aliyempa kingi yule mwingine, kwa hiyo nyote mnatoa. Kwa hiyo Mtume akasema kila mmoja anatakiwa atoe sadaka. Qala araaita in lam yajid, ikiwa hajapata afanyeje? Qala ya'mal bibadanihi ya'mal biyadaihi, afanye kwa mikono yake miwili. Kama ni mkulima atalima, kama ni mwingine ataenda atakata kuni, ataenda kuuza, atachoma mkaa, ataenda kulima, ataenda kubeba, atafanya kazi kwa mikono yake miwili. Fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq, atainufaisha nafsi yake na anatoa sadaka. Qala araaita in lam yastati', akasema ya Rasulullah, je, kama hawezi akawa hana nguvu ya kufanya hayo?
Qala yu'inu dhal hajati almalhuf, atamsaidia yule mwenye kuhitajia ambaye ana masikitiko, ambaye anahitajia msaada. Atamsaidia yule mwenye kuhitajia msaada. Yani kuna mtu mathalan anahitaji msaada, ukamsaidia kwa kadri ya uwezo wako. Yani mathalan umekaa pale kibarazani pale, hapa kuna kilima hiki, kilima ambacho kiko hapo, anapita mtu anasukuma mzigo, ukafanyaje ikhwata? Ukamsukuma ukamtoa kwenye kilima, ni sadaka, si ndio hivyo mashekhi wangu? Unamsaidia, ni sadaka. Mtu ukamsaidia maji ya kunywa, alikuwa na kiu, ukamsaidia maji ya kunywa. Kwa hiyo taraikul khairi, njia za khairi ni nyingi. Kwa hiyo unamsaidia yule mwenye kuhitajia. Qala araaita in lam yastati, unaonaje ya Rasulullah kama hawezi? Qala ya'muru bil ma'ruf au al khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aamrishe wema au aamrishe khairi. Wewe huna, basi amrisha khairi, fundisha kitabu cha Allah, sunna za Bwana Mtume, sema maneno yalikuwa mema, waelekeze watu katika khairi. Yote haya ni katika mambo, ni katika sadaka. Qala araaita in lam yaf'al, akasema unaonaje ya Rasulullah kama hajafanya huo uwezo kuamrisha mema na kuamrisha khairi, hawezi. Qala yumsiku ani shar, basi kama ni hivyo basi aizuie shari. Yumsiku madhi ya ikhwata ani shari, asiwaudhi watu. Maadamu watu huwasaidii, huambii maneno yalikuwa mazuri, huwapi sadaka, hufanyi kadha, huwafanyii jambo lolote, basi usiwape shari. Na shekhe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua mara kwa mara, akiomba na akatufundisha dua kwamba mtu aombe dua min shururi nafsi, kwamba amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, yani amkinge kutokana na shari za nini, za nafsi yake. Na vile vile amombe Allah subhanahu wa ta'ala asije akafanya mambo ambayo yataweza kuwaletea shari Waislamu. Yani ukafanya jambo ambalo litawasababishia matatizo Waislamu, haifai, haifai, la yajuz. Maadamu mtu huwezi kumsaidia, huwezi kumwambia maneno mabaya, huwezi kadha, basi usimdhuru na wala usimfanyie shari yoyote. Kule kutomdhuru mtu yoyote na kutomfanyia maudhi ya aina yoyote, fa innaha sadaqa, hakika kufanya hivyo ni sadaqa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Muslim. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika Waislamu kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya nini, mikono yake. Watu wasalimike, kwa maana usiwaudhi, mikono yako isifanye mambo ya kuwaudhi Waislamu na wale wasiokuwa na hatia. Yani uwepo wako iwe ni sababu ya amani kwa watu, uwepo wako iwe ni sababu ya amani katika nchi yako, uwepo wako iwe ni sababu ya kheri kwa Waislamu na wengine ambao yani hawana hatia wama ila dhalika. Kwa hivyo ya ikhwata, yani huu ni mlango ambao unazungumzia kuhusiana na masala mazima ya taraikul khair. Insha Allah tabaraka wa taala naktafi ala hadha alqadar, na katika darasa itakayofuatia ambayo itakuwa ni majlisi ya 27 katika hii darasa ya kila wiki mara moja, tutazungumzia mlango wa babun fil iqtisadi fil ibada, ambayo itakuwa ni majlisi ya 27. Hii ya leo ni majlisi ya 26. Wallahu ta'ala alam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.